Simba pata wangeenda mama wajawazito hata 30 50. Hata wangeenda walale tu afu waondoke. Kanuni kwa inawalinda. Sasa nyewe Simba, Yanga nyewe wenyeji. Sisi tunafanya mazoezi, nyewe mna makomando yenu mnawazuia wachezaji wa Simba. Unategemea kitu gani pale? Kwamba sasa sisi tufanyaje? Kwa sasa sisi
Lakini hamjatoa taarifa wanasema.
swala sio taarifa. Pre-match na mnapoongea lazima kwamba nyie lazima muende huko kwenye mnapoongelea masuala ya mechi wote mnakuwepo. Hakuna sheria ya kusema au kanuni ya kusema kwamba eti baada ya pale lazima eti muombe mtoe taarifa. Hakuna kanuni hiyo. Wale watakufanya uni. Sasa kwa sababu watakufanya uni na sisi tukaamua kuwafanyia ubaya ubwela. Kwamba sasa tufuate kanuni. Hatujafanya mazoezi, hatuchezi, hatuendi uwanjani kucheza mechi. Na ndio maana
Kumbe usipofanya mazoezi siku moja mechi unatakiwa igomee.
sasa sio gomea. Tunafuata tu kanuni za mpira zinasemaje. Kwa nini tumezuiwa?
Lakini wanakuambia kwamba hata kama,
Waliozuia ni makomando wa Yanga na Yanga wenyewe pamoja na Yanga wenyewe, si ndio? Sasa kwa nini mmezuia Simba isifanye mazoezi? Kama ni kanuni ambayo inafanya nyie siku nyie si mechi si siku inafuata, si ndio mtakao uwanjani? Sasa mnalinda nini pale nyie makomando wote mnalinda?
lakini wenyewe wanakuambia kwamba kanuni zinavyosema za FIFA ya kwamba hata usiporuhusiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, basi kwenye mchezo husika unatakiwa ucheze, afu baada ya hapo ndio upeleke malalamiko yako kwenye sehemu husika.
Hii ni mara ya tatu Simba tunafanyiwa. Umeona? Kwa hiyo safari tuliamua kuwaonyesha kwamba sisi ni timu kubwa na tunataka tufuate sheria na kanuni za mchezo zinavyotaka. Hatutaki uhuni. Yaani kama ni swala la kwamba sisi labda tumegomea hatujaenda kufanya kwa sababu ya mambo mengine sawa. Lakini sasa sisi tumeingia pale kama kawaida yetu ndio siku ya sisi tufanye mazoezi, wenyewe waingie na wao tutakutana siku ya mechi. Wanaweka makomando na wazuia wachezaji wa Simba wasiingie, wasema tunataka waingie wachezaji peke yake. Wasiingie si wazee wenyewe wanavyosema kuna wazee si kuna mbuzi si kuna nini.
Nenda na mbuzi.
Wanavyodai wao. Lakini kitu ambacho sio cha kweli. Sasa ule uhuni ndio utakiwi. Wani wale makomando ndio maana sisi tukasema tunataka tujue nyuma ya pazia wale watu ambao wanaweza kuzuia wachezaji wa Simba au benchi la ufundi wa Simba au wapenzi wa Simba wakasiende kuangalia mazoezi yao ya siku ya mwisho ambapo kesho tunakutana na dabi. Umeona? Na ndio maana tukatoa taarifa kwa usiku, tukatoa taarifa usiku. Bodi ya ligi namba ile kuona ile iko sawa, sasa saba mchana kalisha wakaahirisha mechi. Wenyewe walivyokuwa wale na mambo yao walivyo yao utopolo wao wakaenda uwanjani. Yaani jinsi walivyokuwa wajitambui, wakaenda uwanjani.
Taarifa inasema wanaenda CAS, wanaenda kushtaki CAS, wapewe pointi 3 na magoli 3.
Na sisi tunataka hivyo hivyo waende kasi. Alafu wataulizwa kwa nini Simba hawakucheza. Kule ndio kuna maswali machache sana. Ndio maana hata zile kesi zao nyingi sana Yanga wanashindwa. Umeona kesi za wachezaji wengi wanashindwa mechi zao kwa sababu ya kutokuwa na, yani hawafuati misingi ya mpira, hawafuati sheria za mpira, hawafuati kanuni za mpira. Yaani wenyewe wanakurupuka tu kwamba kwa sababu wana uwezo wa kuzuia kitu fulani, kwa sababu hapa nyumbani wenyewe wanajua kwamba ligi wameikamata, viongozi basi wako nyuma ya Yanga kuna viongozi wakubwa na wanawasupport, ndio kitu ambacho wanapotea. Na maana mechi nyingi za kasi hizo wakienda nje wanashindwa kwa sababu hawana vigezo. Sawa, mchezaji huyu ndio akaondoka kwenu nyewe mmemrelease, anadai hela yake, mlipe mshahara wake, hatujampa. Kwa nini? Mkataba unasemaje tumlipe? Mpeni. Game over. Hata sisi tunataka tuende kazi. Hawana kesi hata moja ambayo wamesha kushinda utopolo. Yaani hata hapa nyumbani hajawahi kushinda. Sawa, tunaweza kazi.
Kwa hiyo hata hii ambayo wakisema ni CAS unajua wanaenda kushinda.
Waenda kupata aibu. Waenda kupata aibu. Unajua wale wanachokifanya sasa hivi Yanga ni kuwafanya wapenzi na mashabiki wao waonekane kama viongozi wa Yanga wanafanya kazi.
Wanafanya kazi.
Lakini nishakwambia toka mwanzo. Pale ile timu inaongozwa na madalali. Yaani ile timu inaongozwa na madalali. Yaani hamna kiongozi wa mpira pale.
Yanga inaongozwa na madalali Alberto.
Tulishafanya interview nafikiri mara ya kwanza nishakwambia kuhusu swala. Yanga wanaongozwa na madalali. Sio watu wa mpira. Wako wa mpira ndio wanajua. Na ndio maana wanataka mambo yao, yani wale viongozi wanakaa kiudikteta fulani hivi. Yaani waonekane wanachokifanya wao kiko sahihi. Alafu kuwaziba midomo watu wengine. Sasa hivi mzee, dunia sasa hivi kijiji.
Mashabiki wa Simba wanaalikwa hadi kwenye iftari na Yanga, wanaenda kula iftari.
Nani kaenda? Nani mshabiki wa Simba ambaye anajitambua haya nani?
Wakina Mzee Saidi, wakina Mandala.
Sasa mzee Saidi yule mzee yule mtu wa Simba yule mzee njaa kali. Yaani katika mshabiki wa Simba mimi hata simuelewi yule mzee Saidi yule pale. Yaani yule mzee katika tumboni bure kabisa, yani si box kichwa si kina box.
Kina Mandala, kina Mchome walikuwepo huko.
Usimtajie watu ambao hata si wachezaji. Yaani wale watu wapo kwa ajili, wameenda kwa ajili ya njaa zao kutafuta labda content kwa watu watafute watu, lakini huyo si mzee Saidi, si Mandala, si huyo Mchome, ni watu ambao mimi siwaelewagi.
Kwa sababu kwamba kuna uwezekano kwamba Yanga, uongozi wa Yanga wanawalipa baadhi ya mashabiki wa Simba ili waiponde klabu yao ili
Na unatafuta mashabiki wa Simba ambao hawajitambui. Mshabiki wa Simba anajitambua sasa, umeona ambaye kaenda pale kwenda kula pilau labda kwenye iftari yao. Mshabiki anajitambua ambaye maisha yake yakosa au anajua kwamba mimi ni shabiki wa Simba na najua mpira unataka nini. Kuna shabiki wa Simba kaenda pale. Wamepata kina Mzee Saidi, kina Mandala, sio kina Mchome ambao hawajitambua, ambao wenyewe wapo kwa mjini hapa kwa ajili kwa wawasifie watu ili waishi.
iftari yaigomesha. Hii ni iftari she.
Nasema hivi, kuna watu muhimu ambao wanatakiwa wapate iftari ile pale.
Kuna watoto yatima, kuna watu ambao hawajitambui, ndio tokeo waite watu kama wale pale. Sio mnaita watu eti kwamba watu wana maisha yao mazuri, alafu futari inafuturisha pale. Unaenda msikitini, kuna watu wanasafiri, kuna vijana ambao wana maisha mazuri, kuna familia.
Bwana Beto kwa kule kwa.
Mimi siwezi kwenda.
Eh?
Mimi siwezi kwenda sehemu kama ile pale.
Wendi.
Siwezi kwenda. Sina njaa hiyo.
Bana hii
Yaani kabisa tunaenda kuna futari ya kina engineer. Mimi sina njaa hiyo bana. Wale wameenda pale wana njaa. Si umeona maneno yaliongea mzee pale. Kwa vitu vya ajabu, oh, mimi sio kuliko kwa manani.
hajawahi kupanda ndege.
Sasa ujapo si uwezo wako si ndio huo basi.
Viongozi wa Simba hawaaliki tatizo.
Kani waalike kwa ajili ya nini?
Sisi mashabiki kwa iftari kama mashabiki wa Simba wanachama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma mnaalikwa mkapate iftari pamoja.
Tufanye nini? Tufanye nini? Leo hii Ahmed Ally umemsikia yuko wapi? Kwa sasa hivi tunavyoongea. Leo kana anaenda wapi leo? Au jana nafikiri leo. Kwa kwenda kwa watoto yatima. Naenda kutoa sadaka kule na futuru na watoto yatima. Umeona eh? Ndio funga inatakiwa ile vile. Sio uchukue watu ambao wana maisha bora afu wewe tunawachukua na kuwafutulisha.
Machawa.
Huo ni uchawa tu, wewe kutafuta watu ambao kutafuta content.
Kwa hiyo Yanga wanafuturisha machawa.
Sasa maana yake nini?
Eh?
Maana yake nini? Unamchukua mtu ambaye ana maisha. Tafuta mtu ambaye hana maisha. Hapa tunavyoongea hapa kunavyoongea hapa kuna watu ambao yani hawana maisha, hajui atafuturu lini jioni. Sasa kwa nini usitangaze kama wewe kama kiongozi usitangaze amani leo watu wahitaji wote tutakuwa sehemu Mwembe Yanga, hapa tutakuwa sehemu Mnazi Mmoja, tutakuwa nani, kuna futari pale. Kuna watu wanatoka makazini nyumbani kwake mbali. Wale ndio tukao wapate futari kama ile pale.
Bora watu wanajua.
Mtu anakaa Mbezi anafanya kazi mjini, lakini akitoka pale anaenda kununua chakula. Gharama za maisha zimekuwa juu sasa hivi. Kwa hiyo wale, kwa nini usiandae sehemu kama ile pale watu wakaje kufuturu? Unachukulia watu sio watu, afu unafanya na bonaza. Afu watu angalia hapa na waandishi wa habari kile walikuwepo jana wanaambiwa kuleni kuku ili msiseme vibaya. Si walikuwepo? Hawakuwepo wachambuzi wa soka wa Tanzania?
Wasije kwenda kuwasema vibaya.
Waseme vibaya, waseme vibaya ili mpaka utasemaje sasa ushakula kuku za watu? Njaa mbaya sana, njaa. Njaa.
Kwa hiyo tutegemea waandishi habari wengi sasa wakikandia Simba.
Wataongea nini? Sasa wakaenda Simba.
Eh?
Wafuata ongea nini? Hamna cha muhimu watachoongea pale.
Bora Albert anakuambia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kama Yanga pale sasa hivi mambo hayaeleweki, nasikia kuna mengi mengi yanazungumzwa kuhusu mwamba wa Lusaka. Nasikia Yanga Africans kuna maelewano ambayo sio mazuri kati yao na mwamba wa Lusaka Chota Chama.
Unajua Chama ni mchezaji mkubwa. Simba alikuwa na nafasi kubwa sana na alikuwa na uwezo mkubwa sana, alikuwa na nafasi kubwa sana akiwa Simba. Umeona sasa kaenda Yanga, kaenda kutana kule kuna mfumo wao, umeona. Na Chama alisajiliwa Simba kisiasa, sio kwa ajili ya mpira. Chama mwenyewe alikosea sana kwenda Yanga. Yeye angebakia tu Simba pale, acheze mguu wako kwa umri wako uliokuwa nao, amalizie mpira wake Simba, kwa sababu ana heshima kubwa sana, kaifanya Simba mambo makubwa sana. Sasa unajua ukiweka tamaa ya hela na kutaka kujionyesha kwamba wewe ni zaidi, lazima sehemu zote mbili utafeli, sehemu moja utafeli. Sasa Chama kaenda kafeli uwanjani. Na kufeli kwake uwanjani kwamba labda yeye anataka vitu vingi afanye kama yeye. Lakini sasa pale kuna watu ambao tayari wameshajiwekea mizizi yao. Umeona eh? Wapo kina Pacome, kina Aziz Ki, wapo sio kina nani, kina Mzize, kina nani. Tayari washajiwekea misingi pale kwamba wao tayari wako. Sasa unatakiwa leo uonyeshe uwanjani. Kila kocha anayekuja anamkataa Chama. Mfumo wa uchezaji wa Yanga na mfumo wa uchezaji wa Simba ni tofauti. Kwa kafeli uwanjani. Na umri wake wewe unakataa, acha atabike.
Wanataka kusema Yanga wamechangia kupotea kwa Chama au kuharibika kwa Chama.
Alichokitafuta ndio alichokipata. Mimi naweza kusema Yanga hawajachangia. Yeye mwenyewe akili yake tu Chama ndio imechangia, yeye akili yake ndio imechangia kufeli. Kwa sababu kama angebaki Simba, nafikiri bado angekuwa na ufalme wake pale Simba. Na hata angekuja kuondoka Simba, angeondoka na jina kubwa sana. Umeona kama kina Oku, kina Emmanuel Okwi wanakuja na heshima zao, umeona? Mpaka leo wachezaji wapenzi wa Simba akitokea pale wanamshangilia. Umeona? Vitu kama vile kama unapoondoka sehemu bakiza ile icon yako, watu wajue waendelee kukuheshimu, kukusupport kwamba kwa kitu ulichokifanya kikubwa watu waendelee kuku. Lakini sasa Chama akaondoka Simba kwa jeuri. Yaani kama vile Simba ndio ilishindwa kumlipa hela, afu kinaamua kuamua kwenda zake.
Kaenda kufuata hela.
Kaenda kufuata hela. Matokeo sasa hela na utu vimekuja vimegawanyishwa sehemu mbili tofauti. Kafuata hela uwanjani haonekani, kafeli uwanjani.
Na Yanga hawanaga subira.
Sio kama Yanga ndio amemferisha, sio kama yeye kafeli ile ya Yanga.
Kafeli mwenyewe.
Eh?
Kani mazoezini afanye mazoezi.
Anafanya.
Sasa kani anayepanga kikosi nani?
Watu wakumbia mtego, sikuta viongozi wa Yanga wataka kumpunguza kasi.
Akumpunguza kasi, ndio maana kwambia hivi akili yake mwenyewe asisingizie watu wa Yanga. Yaani akili yako mwenyewe wewe mchezaji ukiweka kimaslahi baada ya kuangalia nini unafanya mbele yake, unafeli. Yule kafeli kutokana na klabu aliyoenda. Na klabu aliyoenda Yanga wanaga uvumilivu. Kumvumilia mchezaji si nini? Hawanaga. Utasikia kama huu ndio msimu wake wa mwisho. Anarudi zake Zambia. Au sivyo watampeleka kwenye tawi lao lile.
Kwani Simba mwezi kumpokea kijana wenu huyu Alberto?
Hatuwezi kumpokea. Labda Yanga wampeleke kwenye tawi lao la Singida. Sasa kawaida kubadilishana wachezaji. Watatoka pale ataenda Singida, Singida atakuja huku, basi ndio itakuwa hivyo. Lakini Simba ndio sawa malaika tena.
Lakini kwa Simba milango mmeifunga. Mwamba Lusaka lakini fundi yule.
Alikuwa neno alikuwa sio sasa hivi. Sasa hivi kuna watu wako pale. Si muona mzee kina Mpanzu. Haongei sana mdomoni, lakini ana vitendo uwanjani. Kina Jao, kina Chazi. Haongei sana lakini vitendo uwanjani. Kina Kibu tumalizika nao sasa hivi. Na bado tunajenga timu.
Kuna baadhi ambao wachezaji wa Yanga ambao walishawahi kucheza Simba, tukasema kina Baleke nao pia wamechangia kuharibiwa maisha yao ya kisoka ndani ya Yanga Africans.
Mimi katika mchezaji ambaye nilikuwa simuelewi hata wakati kwa Simba ni Baleke. Baleke ndio maana hata klabu yake miaka yote anacheza kwa mkopo tu. Yaani yeye siku zote anacheza kwa mkopo. Yeye Simba alikuwa mchezaji wa TP Mazembe, lakini TP Mazembe miaka yake yote anamtoa kwa mkopo. Ni mchezaji ambaye wa kawaida, sio mchezaji kusema kwamba eti anakuja kuwasumbua watu kwamba nani mfikirie kuna mchezaji, hapana. Yule mchezaji wa kawaida sana Baleke.
Kwa kawaida.
Wa kawaida sana ambao wachezaji wale Tanzania wapo kina Chasamba bora mzidi Baleke. Wapo kina Kibu, kina nani wala mzidi Baleke. Sasa nini mtu kama yule pale?
Kibu D jana katoa gundu. Kajisafisha. Katika ushindi wa mabao 6, Kibu kapiga mawili na assist 2.
Kibdi bana. Kibdi ana mambo mengi sana.
Nilisema amerogwa, mkoto alikuwa analalamika bwana kalogwa.
Kibdi ana mambo mengi sana. Kibdi ni mchezaji mzuri sana. Kibdi ana vitu vingi vya kuvifanya. Alikuwa anashindana na Fina wakati wake. Na kuonyesha wapenzi wa Simba kwamba yeye ni Kibdi. Sisi tumemkubali Kibdi kwa sababu ni fighter. Yaani jinsi anavyocheza Simba pale Kibdi, sisi vile vile tumemkubali. Sio lazima afunge. Yaani Kibdi hata asipofunga ana mchango mkubwa sana kwa Simba tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi nahisi ni kwamba kacheza jana kapiga goli mbili na kuna baadhi ya magoli kakosa. Yeye mwenyewe kasema kajisafisha. Sisi kwa mimi sioni kama kajisafisha. Mimi naona tu mchezaji ni Kibdi yule yule ambaye tu kwa sababu akichezaga Kibdi akiwa uwanjani ana mchango mkubwa kuliko hata wanaofunga magoli. Kwa hiyo mimi si kwangu mimi Kibdi salute kwake.
Brother Robert, neno lako la mwisho, tunajua kwamba sasa hivi kipindi cha mapumziko kuelekea international mechi za timu ya taifa, lakini pia kuelekea mchezo wenu ambao unaenda kupigwa mwezi ujao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry.
Nafikiri kuna kipindi kirefu kidogo cha mapumziko. Wachezaji baadhi kama wachezaji sita nimeona wameitwa timu ya taifa. Na wachezaji wa Simba mechi ya Fini mwezi ujao tarehe 2 ambayo tunakuwa tuko away. Benchi la ufundi nafikiri najua na viongozi wa Simba wanajua ni kitu gani cha kufanya na wachezaji wanajua ni kwa wanaenda kwenye break ndefu, lakini wanajua kwamba wana tough game ambayo ile game ni kama vile unaona ile ya FA, yani ukicheza ukipotea umepotea. Kwa hiyo Simba kama Simba, viongozi na mashabiki, sisi kama mashabiki kazi yetu kwa support wachezaji wetu na pamoja na viongozi, lakini kubwa zaidi wachezaji wanapoenda kwenye break wajitahidi kujilinda ili wawe sawa sawa wanaporudi kwenye mashindano yale pale. Safari sisi tunataka fainali, sio kusema sio robo fainali, tunataka fainali. Na Mungu akipenda tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika.